Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ya mimi kusimama mbele yako, na najua kabisa kwa neema ya Mungu na wewe umekuja kunisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru Mungu kwa kweli kwa ajili ya kanisa la ROC lililoko Dar es Salaam, limetuma salamu nyingi kwenu nyinyi, lakini pia mke wangu anawasalimia sana. Nimeshindwa kuja naye kwa sababu watoto wako likizo, kwa kaamua kubaki kule. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sasa tutaanza somo letu la siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kinasema nguzo zinazotaabika. Nguzo zinazotaabika. Bwana Yesu asifiwe. Najua kumekuwa kuna shida kidogo ya vyombo, lakini kuna vyombo ambavyo kama huduma waliamua kuviagiza kutoka Dar es Salaam na mpaka sasa hivi bado havijaingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikabidi wakodi tu vyombo ili leo viweze kutumika, lakini kuanzia kesho mambo yatakuwa safi. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kichwa cha somo kinasema nguzo zinazotaabika. Nguzo ni nini? Naweza kaandika nguzo ni kitu chochote ambacho kinasimama imara na kina uwezo wa kubeba vitu vingine. Nguzo ni kitu chochote ambacho kinasimama imara lakini kina uwezo wa kubeba vitu vingine. Kwa mfano, kama mtu anajenga gorofa, lazima hilo gorofa liwe na nguzo. Na kusudi la hilo nguzo ni kuweza kubeba vitu vingine kama madirisha, vioo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye daraja lazima kuwe na nguzo. Sasa kuna watu wengi sana ambao hao watu ni nguzo kwenye familia zao. Kuna watu wengi sana ambao hao watu ni nguzo kwenye familia zao. Na kama wewe ni nguzo kwenye familia yenu, utapitia changamoto nyingi sana. Utapitia vita nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu yote ambaye ni nguzo, nitakuelezea huku mwishoni kwamba kwa nini wewe ni nguzo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yote ambaye ni nguzo kwenye familia yoyote, utapitia changamoto nyingi sana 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 sana. Na hizo changamoto hazitoki kwa Mungu, zinatoka kwa shetani. Na Ni muhimu kujua hili. Usiingie kupigana vita yoyote ya kiroho kama hujapata full information za huyo unayepigana naye. Usiingie kupigana vita ya kiroho na shetani wakati bado hujapata full information. Ni vema kujua sasa hivi unapigana vita na nani. Bwana Yesu asifiwe. Ni vema kujua sasa hivi unapigana vita na nani. Kwa mfano, unawezekana unapigana vita ya mizimu. Kama unapigana vita ya mizimu, lazima uwe na full information kuhusiana na hiyo mizimu unayopigana nayo vita, kwa sababu kwenye kupigana vita na mizimu lazima uhitaji damu ya Yesu. Kwa mfano, unapigana vita na majini. Vita na majini haihitaji damu ya Yesu. Kwa mfano, unapigana vita ya anga, ya wakuu wa anga. Vita ya wakuu wa anga haihitaji damu ya Yesu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua vita unayopigana wewe ni vita ya aina gani, na hata kama utashinda hiyo vita utalipwa kiasi gani. Nikwambie kitu. Daudi alipokuwa anapigana na Goliati alimuuliza mfalme Sauli kwamba kama nitampiga Goliati kiwango gani ambacho mimi kitanifaa? Kwa vita yoyote iliyoko mbele yako ni lazima kujua hiyo vita, kama nikifanikiwa nitakuwa katika hali gani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilienda na mke wangu India. Sasa India kuna masanamu mengi sana, na hizo sanamu ni miungu. Kwa hiyo nikamwambia mke wangu kitu kimoja, nikamwambia mke wangu, tunatakiwa kumuomba Mungu, tunamuomba Mungu asubuhi, tunamuomba Mungu kwa ajili ya ulinzi. Basi tukawa tunamuomba Mungu hivyo hivyo, lakini yale masanamu tukaamua kuyaacha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yale masanamu yako mengi sana kila eneo, kwenye ile hoteli yenyewe yapo, lakini tukayaacha, tukafanya shughuli zetu, tulipomaliza tukaondoka. Sasa pata picha kwenye nyumba ambayo wewe umepanga, alafu mwenye nyumba kachimbia vitu kule chini, unaanza kupambana kwa ajili ya kuvifukua hivyo vitu chini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukaondoka tukarudi Dar es Salaam. Tumekaa kama miezi miwili mitatu. Kuna kaka mmoja akawa anampeleka mke wake India, akaja nikampa maji, nikamwambia ukienda kule utakuwa unamwombea mke wako, unamnyunyuzia mke wako, na mimi naamini kabisa atakuwa vizuri. Akaenda India. Alivyoenda India akafika kwenye hoteli, akakuta masanamu. Yule kaka akaangalia ile sanamu, akaona huyu sanamu huyu lazima nimwadabishe. Kwa akachukua maji yale ambayo nilimpa, akaenda kwa lile sanamu liko hotelini, akachukua akalimwagia kichwani, afu akalimwagia mguuni.
Akaambia, wewe sanamu, najua wewe ni Mungu wa ile eneo. Kuanzia sasa utaruka kichurachura mpaka siku mimi naondoka. Basi alimwaga yale maji akarudi kukaa. Kalala. Alivyolala usiku, ile sanamu likamtokea. Na ikawa eneo kama la tambarare hivi. Anaota yule bwana akaambiwa aruke kichurachura. Akawa anaruka kichurachura kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Alipoamka katoka usingizini, ameamka amechoka kabisa. Akasema sasa ili sanamu hili ngoja kesho nitaliadabisha. Kwa hiyo akaanza kukemea, kakemea, kakemea. Usiku alienda kulala, alipoenda kulala kama kawaida, kama ilivyokuwa jana, ilivyotokea leo, ilivyotokea siku nyingine tena. Akalala, alipolala hiyo sanamu ikamjia, ikaanza kumwambia kwamba anatakiwa kuruka kichurachura. Karuka kichurachura, asubuhi anaamka amechoka isivyo kawaida. Akanipigia simu, nikamuuliza nini kimetokea, akanielezea, nikamwambia kilichokufanya ukaiambie hiyo miungu iruke kichurachura ni nini? Wakati maji nilikupa kwa ajili ya kumsaidia mke wako, wewe umeenda kwa. Nikamwombea. Bwana Yesu asifiwe. Ile sanamu alikuja tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku zote, siku zote ni lazima ujue aina ya vita ambayo unapigana nayo. Na leo nitakuelezea vita kubwa sana, Bwana Yesu asifiwe, ambao wanapigana nayo watu ambao ni nguzo kwenye familia. Amen. Tuendelee kidogo. Siku zote Mungu huandaa mtu mmoja katika kila familia ambaye huyo mtu huja kuwasaidia ndugu zake. Na kwenye kila familia kuna huyo mtu. Kwenye kila familia huwa kuna huyo mtu. Kwa sababu, nenda haraka ama, kwa sababu Mungu humpa neema kubwa sana huyo mtu. Kwa kitu kinachokuja kutokea ni shetani naye huinuka na kuanza kupigana naye vita. Sehemu yoyote ambayo Mungu huachia neema, shetani huibuka na kuanza kupigana nayo vita. Na hawa watu ambao ni nguzo kwenye familia huwa wanapewa a very special assignment kwa ajili ya familia yao, kwa ajili ya mkoa wao, au kwa ajili ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hawa watu wanapewaga very special assignment kwa ajili ya familia yao, na kwa sababu ya hiyo assignment, kwa sababu ya hiyo neema ambayo inakuja kwenye maisha yao, shetani huibuka na kuanza kufanya nao vita. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka tumwangalie kidogo Rahabu. Nataka tumwangalie kidogo Rahabu. Somee kitabu cha Yoshua mlango wa pili. Yoshua mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa 13.
Kitabu cha Yoshua mlango wa pili mstari wa kwanza hadi wa 13. Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza. Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Mfalme wa Yeriko akaambiwa kusema, tazama, watu wawili wa wana wa Israeli wameingia humu leo usiku ili kuipeleleza nchi. Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu akasema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi. Yule mwanamke akawatwaa wale watu wawili akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Ikawa kama wakati wa kufungwa lango la mji, kulipokuwa giza, watu wale wakatoka, wala sijui walikokwenda. Wafuateni upesi, maana mtawapata. Lakini yeye alikuwa amewapandisha darini, akawaficha kwa mabua ya kitani aliyokuwa ameyatandika juu ya dari. Basi hao watu wakawafuata kwa njia iendayo Yordan mpaka vivukoni. Na mara wale watu waliowafuatia walipokwisha kutoka, wakalifunga lango. Tena kabla hawajalala, akawaendea juu darini, akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliyowatendea wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika watu awaye yoyote kwa sababu yenu. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea hisani ya kwamba ninyi nanyi mtanitendea hisani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu, ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu wanaume na wanawake na vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa.
Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kwa mistari baadhi then tutaendelea. Yoshua 2 mstari wa kwanza anasema, Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kuipeleleza, akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii ya Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake anaitwa Rahabu, wakakaa huko. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua akawatuma wapelelezi waende kupeleleza mji wa Yeriko. Na hawa wapelelezi wakati wanafikiria watafikia kwa nani, wapelelezi wakajua kabisa kwamba kuna mtu anaitwa Rahabu, na kwa sababu Rahabu hahitaji kitambulisho cha kwamba sisi tumetokea wapi, basi ataturuhusu. Kwa hao wapelelezi wawili wakaingia kwenye mji wa Yeriko, na walipoingia kwenye mji wa Yeriko, moja kwa moja wakaenda kwenye nyumba ya Rahabu. Na Biblia inasema Rahabu alikuwa kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walivyoingia kwa yule kahaba ambaye ni Rahabu, yule kahaba alikuwa hahitaji wao kuwa na vitambulisho. Alikuwa hataki kujua hao wametoka wapi, kwa sababu kahaba anachukua watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mtoto unaingia, kama ni mkubwa unaingia. Lakini kitu kimoja ambacho walikifanya hao wapelelezi, walimwambia yule kahaba, sisi tunataka kubuku full time. Maanake tunataka kubuku moja kwa moja asubuhi mpaka usiku. Basi yule kahaba akasema, kama ni hivyo sawa. Kwa yule kahaba kulikuwa hakuna mtu mwingine atakayeweza kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tayari wana wa Israeli walikuwa wameshaingia kwa yule kahaba. Sasa nini ambacho kinatokea? Wakati wako kwa yule kahaba, kuna namna Mungu akawa anaongea kupitia yule kahaba, kupitia Rahabu. Najua una swali, nataka kuniuliza kwamba Mungu ataongeaje kupitia kahaba? Lakini mimi nina swali kwako pia. Mungu aliamua kumtumia mwanamke ambaye ni kahaba kwa ajili ya kujidhihirisha yeye mwenyewe. Na kwa nini alimtumia kahaba? Kwa sababu yule kahaba alikuwa ni nguzo kwenye familia yake. Kwa yule kahaba alikuwa na familia yake kubwa sana, ambayo hiyo familia yake ilikuwa inamtegemea yeye. Na kikawaida Mungu angeamua kuwatuma wapelelezi waende kwa wachungaji, lakini aliamua kumtumia yule mwanamke kahaba kwa sababu alikuwa anajua yule mwanamke ni nguzo. Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa vizuri. Nisomee mstari wa 13.
Yoshua 2 mstari wa 13. Ya kwamba mtamponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu wanaume na wanawake na vitu vyote walivyo navyo na kutuokoa roho.
Somee mstari wa 12 na 13. 12 na 13.
Yoshua 2 mstari wa 12 na 13.
Basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea hisani, ya kwamba ninyi nanyi mtanitendea hisani nyumba ya baba yangu. Tena niapieni, tena nipeni alama ya uaminifu, ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu wanaume na wanawake na vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu kahaba alikuwa makini sana. Ona kitu anachokisema. Basi sasa nawasihi, niapeni kwa Bwana. Manake hataki wale wapelelezi watoe kauli zao wao wenyewe. Anasema niapieni kwa nani? Maana mtakachokiapiza ndicho kitakachotekelezeka. Anasema niapieni kwa Bwana kwa kuwa nimewatendea hisani, ya kwamba ninyi mtaitendea hisani nyumba ya baba yangu, nyumba ya baba yangu. Kumbuka hasemi kwamba mtanitendea hisani mimi Rahabu. Anasema mtaitendea hisani nyumba ya, tena nipeni alama ya uaminifu ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu waume na wanawake na vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa na roho zetu, na kutuokoa na roho zetu na kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu Rahabu amewachukua wapelelezi akawaambia, sikilizeni, kwa sababu mimi nimeshawatendea nyinyi hisani, lakini nina jambo moja kubwa ambalo nataka mlitende kwa habari ya baba yangu, mama yangu, wadogo zangu na kaka zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimwangalia huyu Rahabu utaona kwamba alikuwa ni nini? Ni nguzo ya familia. Si mnanielewa? Baadaye nitakuelezea hapa ni vitu gani ambavyo vinatokea mtu ukiwa nguzo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umuoni Rahabu akisema kwamba mimi natakiwa kunitendea hisani. Anasema kwa sababu nimewapa nyinyi fadhili, mnatakiwa kunitendea mimi hisani. Mnatakiwa kudili na baba yangu, mnatakiwa kudili na mama yangu, mnatakiwa kudili na Bwana Yesu asifiwe. Vijana wangu wote ambao tuko nao hapa, lakini sio hao tu, na mali zao zote. Manake anaweka nadhiri kwa Mungu kwamba si tu baba yake, si tu mama yake, pamoja na mali zao zote, na wale kiapo mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka huyu ambaye ni nguzo ni kahaba. Yamkini alikuwa na ndugu zake ambao walikuwa ni wachungaji, alikuwa na ndugu zake walikuwa ni wanasheria, lakini kwa yeye, kwa sababu alikuwa ni nguzo, aliamua kuteki riski kwa ajili ya familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuviangalie vitu vitano, vitu vitano ambavyo huyu nguzo wa familia huwa anavipitia.
Namba moja, ni mtu anayefunga na kuomba ili kuwepo mafanikio kwenye nyumba yao. Ni mtu anayefunga na kuomba ili kuleta mafanikio kwenye nyumba yao. Na mtu kama huyu haipiti tu wiki moja, anakuwa na prayer point kwamba Mungu tusaidie familia yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma haraka haraka yo. Na kitu cha pili, wako tayari wawasaidie ndugu zake kwa gharama yoyote. Wako tayari kuwasaidia ndugu zao kwa gharama yoyote. Kama kuna wengine anataka kuwapeleka shule, yuko tayari kuwalipia shule. Kama wengine wanataka kwenda kazini, wako tayari wafanyie hizo application. Wako tayari wafanye kila kitu, kila kitu kwa ajili ya familia zao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini changamoto ambayo wanakutana nayo, unajua nguzo yoyote ni lazima ufanikiwe uende juu ili ushuke uwafate walio chini uwapeleke juu. Lakini shida ya nguzo ni kwamba akishafanikiwa tu kuna ndugu wanaanza kumvuta chini, kwa hawezi kuendelea kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna ndugu wengi ambao wanamvuta huko chini, anakopa madeni huko, anakuwa nayo mengi, kwa anashuka chini. Lakini siku zote mtu yote lazima upande juu ili uweze kuinua wenzako. Endelea. Namba 3, wanakuwa makuhani wa familia. Wanakuwa makuhani wa familia. Wanakuwa makuhani wa familia kwa sababu mara nyingi Mungu anawapa neema, na kwa sababu ya hiyo neema shetani huibuka na kuanza kuwafuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwangalia katika ukoo wake ni kama unamuona vile mchungaji. Kwa kuhani ni kama vile unakuwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutokana na hiyo sifa ya kuwa mchungaji kwenye ile eneo la familia, shetani huibuka na kuanza kuwatesa. Na unajua Biblia inasema mtampiga mchungaji wao na kondoo watafanyaje? Watatawanyika. Kwa kazi ya shetani ni kuhakikisha anampiga mchungaji ili kondoo atawanyike. Shida sio mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni wale kondoo. Kwa huyu kuhani wa familia au mchungaji wa familia atakuwa anajitahidi sana kufanya vitu vyote hivyo, lakini shetani atakuwa anamdhuru. Shetani atakuwa anamwadabisha. Shetani atakuwa anampa vitu ambavyo kamwe haviwezekaniki. Bwana Yesu asifiwe. Tutaingia namba ngapi? Namba 4.
Namba 4, kuna wakati utasikia uchungu sana ukiona familia inapitia jambo fulani, yamkini labda kwenye uchumi. Unasikia uchungu sana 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 sana, kwa sababu tu kuna kwenye familia yako kuna issue mbalimbali zinazotokea. Jua kabisa Mungu kaachilia hiyo neema kwa ajili yako. Sasa unajua kuna wengine kitu kikitokea kwenye familia wala hana muda, anakuambia si nilikwambia hilo litatokea. Hana muda kabisa. Lakini kama ni nguzo kwenye hiyo familia, utakuwa unasikia uchungu sana jambo likitokea kwenye familia yenu. Na namba 5, utakuwa na mzigo sana wa kubadilisha historia ya familia yako. Utakuwa na mzigo sana wa kubadilisha historia ya kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuorodheshea vitu vitano ambavyo hivyo vina waathiri sana ambao ni nguzo. Wewe nikuulize swali, kwenye familia yako wewe ni nani? Kama unaona kuna vitu vyote hivyo vinavyotokea 1 mpaka 5, jua kabisa wewe ni nguzo kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama nguzo, kuna changamoto gani ambazo wanazipitia? Sasa ndo nitaanza somo. Kuna changamoto gani ambazo wao kama nguzo za familia wanazipitia? Kuna wakati kwenye maisha nilikuwa sielewi hata mambo ya nguzo yanakuwaje kuwaje, lakini baada ya kuokoka nilikuwa natamani sana familia yangu iokoke. Nilikuwa natamani mno familia yangu iokoke. Lakini ukiangalia familia yangu, ukimwangalia baba, ukiangalia wadogo zangu, kuna dada yangu mkubwa pale, kuna mdogo wangu wa kike. Acha. Lakini nilikuwa ninaomba sana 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 familia yangu imjue Mungu. Lakini ninapozungumza sasa hivi familia yangu yote inamjua Mungu. Kwa hiyo mimi nikijiangalia najiona kabisa mimi ni nguzo ya kwenye familia yetu. Kuna wakati mwingine unatamani sana umaskini uliopo kwenye familia yenu uondoke, na umekuwa ukimuomba Mungu sana, lakini kwa kutokujua, pamoja na kwamba unamuomba Mungu sana, kuna vita vikubwa ambavyo anaviandaa shetani kwenye maisha yako. Sasa leo nataka tuangalie kuna vita gani ambavyo shetani anaviandaa kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua umeshajiona kwamba wewe ni nguzo ya familia, Na watu wengine wameona kabisa wao ni nguzo kwenye nchi. Watu wengine wameona wao ni nguzo kwenye mkoa. Sasa ni changamoto gani? Ni aina gani ya vita ambao shetani anajitahidi kuwapiga hawa watoto wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Zekaria mlango wa kwanza, mlango wa 18 mpaka 21. Nataka unisikize vizuri sana.
Kitabu cha Zakaria sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka wa 25.
Zakaria mlango wa kwanza mstari wa 18 mpaka 25
Neno la Mungu
mpaka 21.
linasema Zakaria sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka wa 21. Neno la Mungu linasema, nami nikainua macho yangu nikaona, na tazama pembe nne. Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake, lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda, ili kuwatawanya watu wake.
Bwana Yesu asifiwe. Nami nikainua macho yangu nikaona. Nami nikainua macho yangu nikaona. Biblia inasema nami nikainua macho yangu, maanake alikuwa anatazama chini, na Biblia haituelezei huko chini alikuwa anaona kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nami nikainua macho yangu nikaona, na tazama pembe nne. Kwa alipoinua macho yake, alipoangalia mbele, akaona kuna pembe nne. Na Biblia haisemi hizo pembe zilikuwa ni za nyati, zilikuwa ni za ng'ombe, lakini inasema ni pembe nne. Bwana Yesu asifiwe. Na nakumbuka wakati mdogo tulikuwa tuna ng'ombe, na huyo ng'ombe alikuwa mpole sana. Kwa hiyo huyo ng'ombe akawa mjamzito, akazaa mtoto. Alivyozaa mtoto, tukashangaa watu wote kwamba tukimfata yule ng'ombe, yule ng'ombe alikuwa hana huruma, anapiga watu isivyo kawaida. Sasa tukawa tunajiuliza ni nini ambacho kimetokea. Tukamwita dokta, tukamuuliza, akasema shida ya huyo ng'ombe ni pembe alizonazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akaja akamkata zile pembe, na baada ya kumkata tu hizo pembe, yule ng'ombe akawa mpole kabisa. Kumbe ukali wa yule ng'ombe ulikuwa unatokana na nini? Na pembe. Kuna wanyama ambao wako porini wanaitwa nyati, eh? Nyati. Nyati wana pembe kubwa sana, ambapo hata simba akiwafata wanamtishia kwa zile pembe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pembe ni kitu gani? Pembe ni kitu gani? Pembe ni aina ya mamlaka ambayo ilikuwepo katika hizo nchi. Pembe ni aina ya mamlaka au authority ambazo zilikuwepo katika hizo nchi. Kwa hiyo Zakaria akiwa anaomba, ghafla alivyoinua macho yake akaziona pembe nne, na hizo pembe zilikuwa zinawatawanya wana wa Israeli. Sasa Mungu akaamua kumfichulia kwamba shida sio wana wa Israeli kutawanyika, shida walionayo ni hizo pembe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuna authority nyingine katika ulimwengu wa roho, na hizo authority ndizo zinazofanya wana wa Israeli wakashindwa kujikusanya. Ona kitu anachokisema, tusome mstari wa 19.
Mstari wa 19. Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu.
Bwana Yesu asifiwe. Akamuuliza malaika, ni nini hichi ninachokiona? Malaika akamwambia, sikiliza, hizo ni pembe ambazo zipo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukiona vitu vinatokea katika ulimwengu wa mwili, jua kabisa kuna hizo pembe, na kazi ya hizo pembe ni kuwatawanya watu wa Yuda, watu wa Yerusalemu. Ukiona watu hawataki kukutanika, jua kabisa kuna pembe ambazo zipo, na hizo pembe nimeamua kukuonyesha katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo katika ulimwengu wa mwili, watu wa Yuda, watu wa Israeli walikuwa wanashindwa kukutanika, na walikuwa hawajui sababu ni nini. Lakini katika ulimwengu wa roho yule malaika akamuonyesha kwamba aha, shida kubwa ulionayo, shida ambayo wanayo watu wa Israeli ni hizi pembe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja nilikuwa naongea na mtoto wangu mmoja wa kiroho, kanifata akaja ananielezea kwamba biashara haziendi, kila kitu anachokifanya hakiendi. Nikamwambia kutakuwa kuna shida ya kiroho. Akaniambia sio shida ya kiroho, sio shida ya kiroho, hebu nishauri vingine, achana na hayo mambo ya rohoni. Nikamwambia mwanangu, kuna shida kiroho, kuna shida ya mizimu. Akaniambia shida ya mizimu tena? Vitu vyangu haviendi. Hao kama unaniambia kwamba nina shida ya kiroho. Nikamwambia sasa subiri. Nikamwita disciple mmoja, nikamwambia nenda kamwombee huyu, na ukienda kumwombea huyu dili na babu yake, kwa sababu alikuwa ananichanganya. Akaondoka akaenda kumwombea. Alipomwombea kule vitu vikafumuka, akarudi akaja akaniambia, mtumishi, hebu nieleze babu imekuwaje akapata haki kwenye maisha yangu. Nikajua sasa hivi kaelewa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu ambavyo vinatokea katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa mwili. Katika ulimwengu wa mwili utajiona ni wa kawaida kabisa, Lakini kuna pembe ambazo zipo katika ulimwengu wa roho. Na baada ya Zakaria kujiuliza na kuomba sana, yule malaika ndo akaja akamfunulia, akamwambia, sikiliza, kuna shida moja ambayo ipo, na hiyo shida ni katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana Waisraeli, watu wa Yuda hawana kukutana, hawakutaniki, kwa sababu kuna shida sehemu, na hizo shida ni pembe. Muulize jirani yako, kwenu una pembe aina gani? Nisome kwanza mstari wa 19.
19. Neno la Mungu linasema, nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Kisha
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu cha kwanza ambacho zilikifanya hizi pembe, namba moja, andika, ni kuhakikisha zinatawanya. Kuhakikisha zinatawanya. Kwa hawa watu wa Yuda, wa Israeli walikuwa hawawezi kukutana pamoja. Kwa nini walikuwa hawawezi kukutana pamoja? Kwa sababu ya hizo pembe zinaamua kuwatawanyisha. Bwana Yesu asifiwe. Kazi mojawapo ya pembe ni kuhakikisha zinatawanya, zinatawanya. Unakuwa na mshahara mkubwa sana, unaweza kufanya vitu mbalimbali kwenye maisha yako, lakini ukishapokea mshahara, kitu kinachotakiwa, kitu kinachofanyika, huo mshahara unatawanyika. Hauwezi kuona matokeo ya huo mshahara. Unajaribu kwamba ngoja labda ilikuwa mwezi wa kwanza, nijaribu tena mwezi wa pili. Ukijaribu tena mwezi wa pili, hakuna matokeo yoyote utakayoyaona. Kwa nini hakuna matokeo? Kwa sababu ya pembe. Kuna mtu mmoja alipata kazi nzuri sana, kazi nzuri sana. Baada ya kuona akapata hiyo kazi, akaamua kwenda kukopa hela. Alikopa hela akajua nikipata tu mshahara nitakuwa narudisha kule kwenye ule mkopo. Kwa ana kazi nzuri sana sana sana, yenye mshahara mkubwa sana, lakini ana mkopo. Kwa akipata tu mshahara anataka kurudisha kwenye nini? Kwenye mkopo. Wewe jiulize, kuna vitu gani ambavyo vinafanyika ambavyo ukiangalia unajua kabisa pembe iko kazini. Unajitahidi kufanya vitu, unajitahidi kwenye biashara, lakini ukifanya biashara yako vizuri, mwisho wa mwezi pembe zinaanza kutawanya hizo pesa. Haujui ni nini ambacho kimetokea. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo pembe ninazoziongelea mimi, naziongelea kwa ajili ni miungu ya ukoo wenu.
Ni miungu, ni mizimu ya huko kwenu. Kwa kazi ya hizo pembe ni kuhakikisha vinatawanyisha vitu. Najua nilikuwa najiuliza sana, kama mimi ningekuwa Zakaria ningekuwa nashangaa sana. Kumbe pamoja na kwamba Yuda wanajikusanya, pamoja na kwamba Israeli wanajikusanya, kumbe shida ni hizi tu pembe. Hizi pembe zikishaibuka tu zinawatawanyisha. Kwa wakienda vitani hakuna kushindwa, hawashindi hizo vita. Wakienda wanapigwa, wanapigwa, wanarudi tena. Wakienda vitani wanapigwa, wanapigwa, wanarudi tena. Kumbe shida ni hizo pembe, shida ni hiyo miungu ya ukoo wenu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, hata pamoja na sisi kuwa watumishi, ila kama hujamalizana na miungu ya kwenu itaendelea kukutesa. Yaani kusimulia kitu, nilisimulia kule Mbeya. Mara nyingi sana nilikuwa nikiitwa kwenye huduma kipindi niko A level. Nilikuwa nikiitwa kwenye huduma na mchungaji ananiita, nikifika pale Mungu anafanya vitu vikubwa sana. Yaani Mungu anafanya vitu vikubwa sana kwenye ile huduma. Na ukuta tuko kama wachungaji watatu hivi, wachungaji wawili na mimi mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mimi by that time sio mchungaji. Na nikitoka pale mpaka yule mchungaji anasimulia, anasema, ay, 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 Mungu kakutumia isivyokuwa kawaida. Mungu kakutumia isivyokuwa kawaida. Hata ukiwasikiliza wale waumini wanachokiongea, Mungu akutumia isivyokuwa kawaida. Lakini nikitoka tu kwenye ile huduma, hata mchungaji hawezi kukupigia simu, na hata waumini wote wanasahau vitu vyote nilivyovifanya. Mpaka nikajiuliza, Nikakaa nikaitwa kwenye huduma nyingine, nikawa nahubiri, nilikuwa nahubiri Roho Mtakatifu. Nimehubiri Roho Mtakatifu. Wakati nimeanza kuomba, hali ilikuwa ni tete sana. Watu walianguka isivyokuwa kawaida. Watu walijazwa na roho isivyokuwa kawaida. Lakini baada ya kutoka hapo, kuna mwanafunzi mmoja akawa anasimulia sana, yule mtumishi kwenye mambo ya counseling, yani mimi nimefundisha kwa habari ya Roho Mtakatifu na watu wamejazwa, wamefunguliwa isivyokuwa kawaida. Lakini yule muumini anazungumza sasa, yani yule mtu wa counseling, katufurahisha sana, katufurahisha mno. Nimetoka nimeongea na mchungaji akasema, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Lakini kwa kweli yule mtu wa counseling, amefanya vizuri mno. Nikawa najiuliza ni nini ambacho kinatokea? Mbona ninajitahidi sana na Mungu anatukuzika sana, lakini ikija kupata feedback, sio ni feedback yoyote. Na hayo maeneo nilikuwa nikiitwa mara moja, ni mara moja tu, siitwi tena. Unajua, kama mtumishi ukialikwa sehemu, ukifanya vitu vizuri vya kimungu, unategemea baadaye utaitwa tena, ndio? Siitwi tena. Nikawa najiuliza ni nini ambacho kinatokea?
Nikijaribu kuangalia kwenye YouTube, mbona huyu mtu wa counseling huyu mbona hakufanya kitu chochote? Kuna wakati namuita mdogo wangu, naambia, hebu angalia katika hao watu wote nani ambao umemwona amefanya vizuri hapo? Ananiambia, ase Mungu alikutumia sana. Najiuliza, shida ni nini? Shida ni nini? Sasa nikawa naendelea kuomba. Kuna siku moja nikaota ninachora mistari, nachora mistari, alafu nyuma yangu nikaangalia, nikamwona babu yangu. Babu yangu amekuja anafuta ile mistari. Nikasema, ha! Kumbe unajua maana yake ni nini? Maana yake pamoja na kwamba nilikuwa naenda kwenye huduma nafanya vizuri sana, kazi ya babu ilikuwa ni kufuta ile mistari. Haweki alama yoyote kwenye maisha. Kwa hata tukiondoka watu wote wanasahau, hata mchungaji anasahau. Nilivyoangalia nikasema, ha, kumbe babu ndo muhusika. Tamshughulikia babu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kumshughulikia, nikamshughulikia babu. Ndio maana mpaka leo hii naonekana Tanzania nzima. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa sababu ya neema ya Mungu iliyokuwa juu yangu. Neema ya Mungu ilikuwa ni sahihi kabisa, lakini nilidili kumshughulikia nani? Babu. Kuna pembe ambazo zipo kwenye maisha yako, na hizo pembe zinafuta kazi uliyoifanya, zinafuta kwenye eneo la biashara. Ukiwahudumia wateja zinafuta kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini ambacho kilitokea? Soma mstari wa 20.
Mstari wa 20. Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne.
Endelea.
Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake. Lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya Yuda ili kuwatawanya watu wake.
Rudia tena huo mstari.
Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake, lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda ili kuwatawanya watu wake.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda sana usikie huu mstari vizuri. Anasema ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Maanake kaona kuna jeshi la malaika limekuja. Anasema hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake. Sio kwamba zimewatawanya tu, lakini hakuna hata mtu mmoja aliyeinua kichwa chake. Kwa hiyo swali la kujiuliza, hivi umewahi kwenda kwenye makanisa ukaona kwamba watu ambao wanatamani injili isonge mbele ni watu ambao wamefulia kabisa, si ndio? Kuna Kuna watu ambao wanatamani sana injili isonge mbele, wanatamani sana wamsogeze mtumishi aende mbele, wanatamani sana kulipia redio, wanatamani sana kulipia TV, lakini ukiwaangalia hao watu maisha yao wamefulia. Lakini hapo hapo kanisani ukiangalia baadhi ya watu ambao hawana muda na injili kwenda mbele, ukiangalia unaona uchumi wao umeimarika. Shida ni nini? Hata kwenye kanisa uliloko kuna nguzo, na hizo nguzo hujua kabisa ndio hizo changamoto ambazo wanazipitia. Sasa hapa anasema ndipo nikauliza hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizo ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake. Hakuna mtu, hakuna mtu, hakuna mtu hata mmoja. Sio mtu mmoja tu, hakuna mtu hata mmoja aliinua kichwa chake. Manake watu wote vichwa vyao viko, maana hata uchumi wao uko, hakuna hata mtu mmoja. Ona anachokisema, anasema lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa, walioinua pembe zao juu, walioinua pembe yao juu nchi ya Yuda, ili kuwatawanya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema kwamba hawa watu wamekuja kufanya nini? Wamekuja kuzifukuza. Hawa watu wamekuja kuzifukuza hizo pembe. Kwa nini wamekuja kuzifukuza hizo pembe? Ili watu wainuke juu, ili watu wawe imara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa ninakuja hapa, nilimuuliza Mungu kuna kitu gani ambacho nataka kukifanya. Mungu akaniongoza kwenye hii mistari. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia kuwa ukienda Mwanza nitainua watu ambao watakuja kuzifukuza pembe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe kuna pembe ambazo zipo kwenye maisha yako. Kuna pembe ambazo ziko kwenye maisha yako. Na ukikaa ukijiuliza utasema ni kweli kabisa. Kuna pembe ambazo ziko kwenye maisha yako. Lakini kuna watu ambao wametumwa kwa ajili ya kuzifukuza hizo pembe. Kwa nini wametumwa kwa ajili ya kuzifukuza? Ili waweze kukusanyika, ili waweze kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninachokiamini sana, tukienda kuingia kwenye maombi, kuna kitu Bwana ataenda kukifanya, na hatahakikisha hizo pembe za hiyo miungu ya kwenu zinaondoka. Na zikiondoka hizo pembe, kwenye biashara utakuwa vizuri sana, kwenye kazi utakuwa vizuri sana, utaenda kupata promotion. Mimi najua kabisa kuna watu wengine wamefanya biashara lakini biashara kwao imekuwa ni ngumu sana. Kumbe hawajaona tu kama Zakaria alivyoona. Kumbe hujaona tu kwamba kuna pembe ambazo ziko nne. Sasa yamkini una pembe moja, yamkini una pembe mbili, yamkini una pembe saba.
Bwana Yesu asifiwe. Ila liwalo na liwe, kuanzia kesho tutaanza na maombi. Kesho nitakufundisha kidogo. Nikishakufundisha kidogo, tutaanza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza kuomba kwa habari ya hizi pembe, na siku ya kesho kutwa tutaanza kumalizia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, wewe una pembe ngapi? Maana wengine upande wa baba yake kuna pembe, upande wa mama yake kuna pembe, alivooa kwa mkewe kuna pembe. Ziko ngapi hapo? Tatu. Kazini kuna pembe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu kawatuma watu kwa ajili ya kuzifukuza hizo pembe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama hapo ulipo. Kumbuka nimekufundisha vizuri sana kwamba wewe ni nguzo kwenye ile familia, na kwa sababu ni nguzo kwenye familia, kuna vita ambavyo shetani anajitahidi kuviinua, na vita mojawapo ni kukuinulia hizo pembe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu kuna malaika ambao wanakuja kuzifukuza hizo pembe. Kuna malaika ambao wanakuja kuzifukuza hizo pembe. Naomba, kuna malaika ambao wanakuja kuzifukuza hizo pembe. Na kesho natamani tuombe kwa ajili ya hivyo vitu viwili kabla tuyaingia kesho kutwa, kwa ajili ya vitu kutawanyika, vitu kutapanywa, vitu kutapanywa na watu kutokuinuka juu. Kwa sababu mimi najua kabisa lengo la Mungu kukuweka wewe kuwa kuhani wa familia, lengo lake kubwa ni wewe uinuke juu ili uweze kuzisaidia familia yako. Lakini shetani amekuwa akijiinua na kuhakikisha kwamba unadharaulika. Nilienda sehemu moja kwenye msiba, na nilivyoenda kwenye msiba nilikuwa nashangaa sana. Kulikuwa kuna familia nzima ambao walikuwa Dar es Salaam, lakini walikuwa wanapokea oda kutoka Marekani. Kwa wakawa hawawezi hata kuzika. Kwa nini? Kwa sababu anayetoa oda yuko Marekani. Na pale nilikuwa najua kabisa kuna kuhani wa familia anayetakiwa kutoa oda.
Lakini yule kuhani alikuwa anadharaulika. Kwa nini alikuwa anadharaulika? Kwa sababu mwenye pesa yuko Marekani. Kwa wakati mwingine tunadharaulika sana, hata pamoja na kwamba sisi ni makuhani kwenye hizo familia, lakini wanaamua kupokea oda kwa mtu mwingine yoyote. Hata ukiwa na hekima isiyokuwa kawaida, mbele ya shekeli, mbele ya hela, wewe lazima utadharaulika tu. Kuna watu ambao yamkini ni wachungaji kwenye kanisa, unakuta kuna wazee wana hela sana, na wazee wenye hela ndio wanaoweza kumcontrol mchungaji. Chochote watakachokuwa wanakifanya, wanaamua wao ndio mchungaji atakachokuwa anakifanya. Wana hela, lakini pamoja na kuwa kuna kuhani kwenye ule ukoo, yamkini kuna kuhani kwenye lile kanisa, huyo kuhani asikilizwe. Kwa nini asikilizwe? Kwa sababu maneno bila shekeli lazima utadharaulika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atupe uwezo wa kuinuka juu. Mungu atupe uwezo wa kuinuka juu. Mungu atupe uwezo wa kujikusanya kwa kile ambacho tunacho. Kwa sababu kazi ya hizo pembe ni mbili tu, ni kukutapanya na kuhakikisha uinuki juu. Tena kumsihi Mungu. Na hizo ndizo zitakuwa prayer point zetu za kesho. Nitakufundisha kwa muda kidogo, alafu tutaenda kuomba. Lakini kesho kutwa itakuwa ni maombi matupu. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni maombi matupu. Kwa kesho tutaanza kudili na kuinuka na kutokutapanya vitu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kesho nitakuelezea kesho kutwa tutafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuimbe damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema. Damu ya Yesu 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 inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Juu ya maisha yako sasa, juu ya familia yako sasa. Damu
Inanena mema. Inanena mema.
damu
Nenda mbele za Mungu, kamwambie Mungu, ninatamani kukua, ninatamani kuimarika, sitamani kutawanywa tena, sitamani kutawanywa tena, sitamani kutawanywa tena.
Damu
Hebu ingia mbele za Mungu kwa ajili ya hilo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Leo nimegundua Bwana, leo nimegundua Baba kwamba siri iliyopo, kwamba siri iliyopo ni katika pembe, ni katika pembe, ni katika pembe, ni katika pembe. Asante Bwana kwa kunifunulia hili, asante Bwana kwa kunifunulia hili katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Omba, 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 omba. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Rekozataka ya bara. Jeteketeketekete. Ropo sakarama. Hata walioko online, walioko kwenye TV, sasa hivi mnahitaji kuomba na sisi. Omba, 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 omba. Rakasakarama ndesheke.
Yes, omba, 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 yes.
Rakasakarama ndesheko.
Pray, yes, pray, pray.
Rakasakarabasoko. Yes, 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 yes.
Rapasuta, pray, pray, omba, omba.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Yes, omba.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Rapashakata. Chochote. Yes, pray, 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 pray. Zile pembe zinazokutawanya, mwambie Bwana, mwambie Bwana zikakuachie, zikakuachie siku ya kesho, siku ya kesho zikakuachie. Chochote ambacho kinafanya usiinuke, ambacho kinafanya usiinuke, we chochote ambacho kinafanya usiinuke, mwambie Bwana, mwambie Bwana kikakuachie siku ya kesho, kikakuachie, kikakuachie, kikakuachie. Mkono wa Bwana ukakupe kuinuka tena, ukakupe kuinuka tena, ukakupe kuinuka tena. Mkono wa Bwana, mkono wa Bwana ukakupe kuinuka, ukakupe kuinuka, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye eneo lolote lile ambako wanafanya vitu vyako vitawanyike, wanafanya unatawanyika. Mkono wa Bwana ukakupe kukusanyika, ukakupe kukusanyika, ukakupe kukusanyika. Mkono wa Bwana, mkono wa Bwana, mkono wa Bwana ukakupe kukusanyika. Rapashata brakasuta. Pray, pray, bado dakika mbili, bado dakika mbili, bado dakika mbili. Ibrasuta ya badia. Yes, pray. Mkono wa Bwana ukakupe kuinuka, mkono wa Bwana ukakupe kuinuka, ukakupe kuinuka. Mkono wa Bwana, mkono wa Bwana ukakupe kuinuka, ukakupe kuinuka. Mkono wa Bwana ukakupe kukusanyika, ukakupe kukusanyika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Tunaweza kumpigia Bwana Yesu makofi. Haleluya.